Chama chetu CCM tunafurahia muungano, jadi yetu, urafiki asili yetu, tukae kwa pamoja kuijenga nchi yetu. Kuijenga nchi yetu kuijenga nchi yetu wanachama CCM leo tunafurahia, ndugu zetu wapinzani nao wanashangilia, tukae kwa pamoja kuijenga Tanzania, kuijenga Tanzania. Chama sisi, chama chama sisi, chama chama sisi, chama chama sisi, chama sisi, chama chama sisi, chama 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 chama.
Chama.
Na nchi umoja kuzingatia, piga makofi na vigelegele, mlindimo ni furaha, sio makelele.
Yes, I anaitwa
Sio makelele, siri yetu binadamu sote twatambua, siri ya kwanza upendo wote tunajua, siri.
Anaitwa Jacko Boy kutoka pande za Kibiti, Pwani mpaka Dar es Salaam, Tanzania.
Hey.
Karibu sana Jacko Boy.
Safi sana, nimefurahi sana kuingia Radio Uhuru.
Yeah, Mr. Jacko himself.
Mr. Jacko, vijana uniita Mr.
Mita.
Jacko, ulola kwako, ulola kwa.
Yeah. Ndo manake nini hiyo?
Yani Mr. Jacko ulola kwa, wananiambia Mr. Jacko unaangalia wapi? Alafu mimi nawaambia naangalia kwenye amani na upendo.
Okay. Kwa hicho ni Kibantu.
Na Tanzania ina amani na upendo.
Okay.
Ya.
Mitaa yako ya zamani Uhuru, si ndio ama?
Mita yangu ya zamani Uhuru FM.
Unakumbuka nini yani ukiwa hapa?
Mimi nikiwa hapa yani kwanza nakuwa na furaha kubwa sana. Kwa sababu Uhuru yani unaonekana kweli tuko huru wa Tanzania.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa. Kwa umri wako jinsi ninavyokuona, kwenye muziki bila shaka una muda mrefu sana tangu umeanza muziki ama umeanza hivi karibuni?
Ndio. Muziki nimeanza muda mrefu, nilikuwa mwana ngonjera ngonjera bwana, nikaona hata iliyokuwepo sasa niingie kwenye reggae.
Okay. Okay. Yeah.
Watu wanasema muziki ni wa kisasa, kumbe muziki sio wa kisasa.
Sasa hapo hapo kwenye muziki wa reggae tuanzie hapo.
Yeah.
Kwa mtu ambaye sasa hivi ndo anasikiliza kipindi, Jacko Boy ni nani yani kutoka huko Kibiti? Karibu.
Mimi bwana Jacko Boy kutoka Kibiti, bwana ni msanii ninaopenda muziki wa reggae, alafu kupenda kuwa pamoja na wananchi, kuelimishana, kwa sababu hakuna neno lililokuwa baya katika ulimwengu, kwa sababu unaofahamu wewe mimi silifahamu, na unalifahamu mimi wewe ulifahamu.
Yeah. Yeah. Kabisa tuna yeah.
Sasa unapokosea mimi niko tayari kuambia hapa sipo, inabidi bwana tufanye hivi ili hali iwe sawa.
Yeah. Kabisa.
Na mimi ninakosea kwa kutegemeana.
Tunaishi kwa kutegemeana.
Ndio maana unaikuta Tanzania ina amani na upendo.
Yeah. Okay. Karibu sana kwenye show. Mimi naitwa Di Mateo Zion, tunafahamiana.
Shukrani kubwa sana. Ndio.
Naitwa DJ Panya kwenye 1 and 2.
Yes, I.
Huyu ni Mams Boy, director wetu.
Ndio. Ndio.
Yeah, sasa aliyekuinspire kwenye game ya reggae, aliyekuvutia mpaka ukafanya muziki wa reggae ni nani?
Bwana alionivutia mimi kwanza kina Bob Marley,
Okay. Yeah.
akina Lucky Dube,
Ndio.
Wakongwe.
alafu kulikuwa na Justin Kalikawe yule.
Justin Kalikawe.
Yeye ndio, yeye pia mkongwe.
Na yeye mkongwe alikuwa anawasikiliza.
Yeah.
Na nilikuwa yani ukiniweka kwenye reggae basi ufupi wote nakuwa mrefu.
Wamemmotivate.
Napenda sana ngoma za reggae toka
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni foro kuchumpa tu.
wakati huo. Sana.
Vibe juu ya vibe yani.
Sikusoma sijui Kiingereza, lakini bwana yale matamshi yao yani over na yani naelewa wanaongea nini.
Ndio. Yeah man. Uliwahi kuhudhuria kwenye show za the late Kalikawe miaka ya nyuma? Ama kuonana naye?
Niliwahi kuhudhuria yani katika pengine kwenda densi tu, lakini bwana nilikuwa sifahamiki.
Okay.
Lakini wananchi ndio nao walikuwa wanaona bwana huyu jamaa anajua bwana kucheza vibaya sana.
Yeah man. Ndio. Ongera, nyimbo zako ni nzuri, pia zina ujumbe mzuri zaidi katika jamii. Lakini tumefungua na ngoma yako ya CCM, ngoma ya Chama cha
Ndio.
Yeah.
Mapinduzi. Nataka pia utuambie kinachokuvutia pia kufanya ngoma za aina hiyo ni nini?
Kinachonivutia ni kitu cha kwanza, bwana, chama chetu.
Yeah. Ndio.
Ujumbe unapotoa kwamba bwana tutafanya kitu fulani, tutajenga hospitali, tutajenga bwana sera zake, tutajenga mashule, tutajenga barabara, uko sahihi.
Yeah. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Yeah.
Kwa sababu ujumbe unaotoa kwamba sera ndio kitu kinachoonekana kwenye macho na maongezi.
Mhm. Yeah. Mm.
Lakini kwa Mtanzania kama mimi sasa nitakataka kingine hakipo ndani ya sera.
Yeah. Yeah.
Sasa kile bwana kitu hakiwezi kienda kwa mara moja au mara moja, bwana ukatenda jambo moja lilokuwa kubwa.
Yeah.
Kidogo kidogo tutakwenda, naanza moja, mbili, tatu.
Mm. Okay.
Ndio maana nasema bwana Tanzania ni nchi yenye amani na upendo, kwa sababu kile anachokitekeleza mtu hata mwingine akisema sivyo hivyo, tunaambia hayo bwana sivyo, wakati kinaonekana kwa macho bwana.
Mm. Yeah, kabisa. Mm. Yeah. Kile pale. Okay. E bana, pia Jacko Boy ameambatana na mrembo anaitwa Queen B. Karibu sana kwenye show.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Karibia mic vizuri hapo. Mic usiogope hiyo. Inakuwaje?
Fresh.
Unatokea wapi?
Mimi pia natokea Kibiti ila naishi Kijichi.
Okay, natokea Kibiti, naishi Kijichi.
Mm.
Mara ya kwanza unakutana na Jacko Boy ilikuwa vipi mpaka mkafanya ngoma project pamoja?
Kwa upande wangu mimi pia nilikuwa napenda kuimba imba.
Ndio.
Eh.
Mm. Ulikuwa unaimba imba, sio sana.
Napenda tu kuimba imba, napenda tu kuimba imba.
Eh, ndio, lakini sio kurekodi.
Nitalizungumzia baadaye.
Okay.
Yeah. Sasa siku nilikuwa nimeenda Kibiti, huwa naenda tu mara kwa mara, sio mkaaji.
Ndio.
Sasa siku wakati naimba imba nini, akawa amepita.
Mm. Okay.
Akanisalimia pale, hey dada, kumbe upo hapa.
Mm.
Hey, nasikia unaimba imba, mimi pia napenda kuimba.
Yeah.
Nikamwambia okay sawa. Ila mimi nimerekodi na ngoma zangu.
Yeah.
Akanipa ngoma zake nikasikiliza, nikasema unafanya kitu kizuri.
Okay.
Mm.
Basi naomba basi tutakuwa tunashirikiana pale nitakapokuhitaji, uwe unanipa support.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndo ikawa hivyo.
Okay. Bila shaka ndo kazi yako ya kwanza ya reggae, si ndio?
Mimi sijawahi kuimba reggae lakini Jacko huwa tu namsupport support labda na kwenye video zake basi sijawahi ku
Kwenye ngoma ya Jacko Boy? Okay. Mm. Kwako wewe reggae unaichukuliaje?
Ni nzuri.
Muziki wa aina gani kwako?
Ni mzuri, ni mzuri kwa kweli.
Oh.
Unasikilizaga lakini kweli reggae?
Nasikilizaga mara moja moja.
Ni msanii gani unampenda wa reggae? Wa nje hata Tanzania tu hapo.
Yeah.
Swali kidogo.
Hapo tutasema tu kina Lucky Dube, maana si ndio watu tunawajua.
Kwa sababu
Sasa si ndio wao wao.
tunashindanaga huyu.
Eh, ndio.
Yeye anasema mimi namtaka Lucky Dube, mimi namwambia bwana mimi Bobu. Sasa huyu hataki kwa sababu tuko kama Simba na Yanga.
Okay.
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 Safi sana, safi sana, safi sana.
Okay.
Jacko Boy.
Yeah.
So far una ngoma ngapi ama una album ama una EP tayari?
Mimi nina ngoma 10.
Ngoma 10.
Yeah.
Ngoma ya kwanza kuingia studio ilikuwa ni ngoma gani? Na
Ngoma ya kwanza ilikuwa Afrika.
Afrika.
Lakini nikaikuta kwangu mimi bado haijaendana sawa, nikairudia tena Afrika ile ile.
Mm. Yeah.
Ngoma ya kwanza.
Okay. So selector, tuisikilize Afrika ya Jacko Boy,
Yes, up. Africa.
Yeah.
Okay.
then tutarejea muda si mrefu. Ama vipi? Chuo.